Yaani ukimpata mke kama huyu basi muombe Mungu pia, mshukuru sana, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ona hapo kitendo anachokifanya mwanamke. Kuna mteja kaja na gari, gari kali ya kutembelea, anataka hindi, anampelekea yule mwanaume hindi, kumbe yule mwanaume anamtaka yule mwanamke, anamwambia ingia ndani. Baada ya kumpa pesa yake ya hindi, anamuingiza ndani, anamtamanisha, anampa simu, simu kali, anampa kitita cha hela. Lakini mwanamke baada ya kuzipokea anafikiria, mimi sipo peke yangu kwenye maisha, sipo peke yangu, nina ubavu wangu wa pili. Pesa si lolote, si chochote kwenye maisha. Bora kukaa na amani kuliko kuwa tajiri lakini huna amani. Kwa hiyo yeye amefata amani yake, yaani yeye amefata furaha yake ya maisha. Shukuru sana Mwenyezi Mungu kupata mke kama huyu. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.